Na wakulima wa kahawa kutoka bonde la Ufa walifanya mkutano katika kiwanda cha Kipkelion wakilalamikia malipo ya mazao yao, huku wakisema kwamba malipo kwa watu binafsi yatasababisha kufungwa kwa shirika la kahawa. Wakulima wa kahawa wa kampuni ya Kimologit katika eneo la Kipkelion Magharibi, kaunti ya Kericho, wanasema kwamba wamekuwa wakipata pesa zao kupitia kwa mashirika ya kahawa na kusaidiwa kulipia bima ya SHA na pia karo kwa wanafunzi wao walioko shuleni.
Na nimekuja kujiunga na wakulima wenzangu jina sawa. For example, kama ni Matthew Bore, sasa milioni 1 ama milioni 8 wa
Hiyo commission yenye wamesema 20% haiwezi kufanya kazi ya society. Hiyo operational ambayo tunataka kufanya kwa society, hiyo 20% haitoshi. So tunaona ya kwamba society itakuja kuanguka, na hivyo basi tunaipinga. Mara ya pili pia tunapeana mbolea kwa wakulima, na tayari kuna society ambayo wamepeana. Pia kuna wakulima wetu ambayo wakigonjeka wanakuja kwa society. Wakija kwa society tunapea pesa ya kulipia hospitali, gharamia hospitali, na kabla hata kawa ijaletwa kwa society. So na DSS sasa wakipeana pesa, wakulima wetu hawatapata mahali pa kukimbilia kama vile walikuwa wanakimbilia kwa society kuomba pesa.
Hiyo TSS nataka kuchukua ng'ombe wetu kwenda kukamua, alafu sisi tunashika pembe. Itakuwa mzuri wakulima. Tunataka hii maneno mimi natoka kutoka huko kwa maneno ya kuungana na watu wa Kericho, kwa sababu watu wa Kericho tuliposikia wanapiga nduru tunakuja kuchunguza nasi, alafu tuseme serikali unikatai hii maneno ya TSS. Huyu hatujui.
Mkikuja na hiyo mtindo mtakuwa mmeua hata cooperatives. We have small cooperatives ambayo wameanza juzi, ambayo mkikata 10%, 10% haiwezi hata andika manager wa cooperative. 10% haiwezi hata nunua mafuta ya generator ya bulbing machine. 10% haiwezi hata kulipa mtu ambaye anachunga cooperative. I want to tell the DSS, kama mko na hiyo jambo tunafutilia mbali kama wakulima.